Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu Waislamu, tumeingia mwezi mtukufu wa Ramadhani. Labda tumejipangaje ndugu zangu? Huu ni mwezi wa kutenda wema, na huu ni mwezi wa kukatazana mabaya, na huu ni mwezi wa kujitumia thawabu, na ni mara moja kwa mwaka huwa tunaupata. Hatujui hatima yako ya mwisho itakuwaje. Labda umeuona mwezi huu, na kuna wale wengine hawajauona na walitamani wauone. Huu ndio mwezi ambao unafaa kuomba toba kwa Mola wako, na huu ndio mwezi wa kujitumia thawabu, na huu ndio mwezi wa kumkaribia Muumba wako. Ndugu yangu Muislamu, unangoja nini? Huu ni mwezi wa kujitenga na yale maovu. Huu ni mwezi wa kumkaribia yeye Muumba wako. Ametupa pumzi bure, ametujalia tuna afya njema, ametufikisha Ramadhani hii. Kuna yule ambaye yupo kitandani alitamani kufikia mwezi Ramadhani lakini hawezi. Ndugu yangu Muislamu, mshukuru Mungu wako kwa kukupa pumzi ya bure, na mshukuru Mungu wako kwa kukufikisha mwezi huu wa Ramadhani. Tena hadi mwezi Ramadhani unataka kutenda maovu, jikaribishe kwake. Huu ni mwezi ambao ukiufikia unafaa umshukuru Mwenyezi Mungu, unafaa ushukuru kabisa. Sio kila mtu aloweza kuufikia. Jione kuwa mwenye bahati. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, jikaribishe kwake Mwenyezi Mungu. Huu ni mwezi wa kutufanya tauba, omba msamaha kwa Mungu wako, Mungu wako. Huu ni mwezi watu wanafutiwa madhambi zao. Isiwe mwezi Ramadhani ndio unaongeza dhambi juu ya dhambi, ndio unaongeza dhambi juu ya dhambi. Ndugu yangu Muislamu, mwezi wa kutoa, msaidie yule ambaye hana. Huu ni mwezi wa kutenda mazuri tu. Napenda kuhamasisha ndugu zangu Waislamu, na tuwe watu wenye kujitolea katika mwezi huu. Ndio mwezi ambao Mwenyezi Mungu anaweza kutusikia malalamishi yetu na maombi yetu, na swadaka ni